Pesa, lakini wanasema Biblia inasema mpaka tuoane. Biblia siseme mpaka tuoane, mpaka pesa yangu ungojee tuoane. Kwa nini pesa yangu ungojee tuoane? Mimi ukininyima haki siku mbili tatu, ya nne hutanipata.
Kumaanisha huwezi oa mtu mwenye ako na watoto vijana.
Siwezi. Wengine wanaambiwa baba yao aligongwa na kilori. Kwa hivyo kuhuko kugongwa na kilori, akionyeshwa baba mwingine anaona mwingine aligongwa na lori, kwa hivyo hata huyu anakaa kugongwa na lori. Kwa hivyo sitamheshimu. Kitu chenye siwezi fanya. Unajua maziwa ikiwa kwa kitchen, heri imwagike.
Huwezi toa bibi akiwa.
Siwezi toa. Mimi siwezi pika bibi akiwa, kwa sababu hiyo ni kazi yake. Siwezi fua nguo bibi akiwa, kwa sababu hiyo ni kazi yake. Siwezi osha mtoto bibi akiwa, kwa sababu hiyo pia ni kazi yake.
Huwezi pika chai.
Hata chai siwezi pika. Hufai kujipakulia chakula bibi akiwa, hiyo ni laana.
Nikufulie, nikupikie, nikufanyie kila kitu. Na tukienda kitandani unataka mechi itoke wapi?
Ninatembezaka ninakwambia sijawahi. Sijawahi.
Hujaifanya hiyo?
Hata kulizaliwe? Sijawahi.
Nataka tulale, nataka tulalane.
Nataka mechi. Nikipea msichana 100. Hiyo 100 iwezi enda hivyo, lazima anipee mechi.
Welcome back K to you. Habari zenu?
Nzuri sana. Yes.
Mnakaje mmekimya?
Tuko salama sana.
Tuanzie wapi majina? Tunataka tuanze kwa majina, tuanze kwa ladies first. Uko poa Njoki?
Niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Leo tuko na show. Huyu ni host wetu mwingine huyu. Ana mambo huyu. Huyu ni sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahia na kuhost.
Yes. Na mimi nashukuru ya kwamba siku ya leo hata si host, mimi ndio hostiwa.
Imagine na host mwenzetu. By the way, kama hujui ni host wa wapi?
Yes.
Follow link iko hapo chini. Utajua yeye ana host channel gani. Tuko na channels mob.
Kabisa.
Sema kwa majina.
Kwa majina yangu naitwa Njoki na hii leo niko manake tunataka kuongelelea mambo mawili matatu na ukiwa pale nyumbani natumai ya kwamba ni mambo ambayo itakusaidia wewe pamoja na wale ambao mko karibu na wao.
Yes.
Asante.
Wow. To our guests.
Yes, thank you very much kwa kunialika hapa.
Karibu sana bro. Yes.
Mimi nami naitwa Pastor Katifa Gitau kutoka pale Rufuri, Gatundu Kusini, Kiambu County. Sasa nimekuja hapa kwa mwaliko wenu ili tuweze kusemezana mawili matatu, tuweze kuelimishana na tuweze kujua boma zetu tutazielekeza wapi, ama tutazifikisha wapi, ama tutaoa ama hatutaoa, ama tutakaa aje, kwa sababu boma ziko na mambo mingi, na hayo ndio tumekuja kuongea siku hii ya leo.
Na unajua tuko hapa kwa sababu yako.
Karibu sana.
Hiyo ndio kitu inafaa ujue.
Kwa sababu yako.
Hii mada kwanza hiyo ndio umechangia iwe. Kwa sababu vitu zenye umeongea before tuanze show zimetufanya tu tukue na hii show. Tukaona sasa hii show ndio inafaa tufanye hata kuliko show zingine. Nataka niulize swali kwa sababu watu wanataka kujua tunaongelea nini. Mada yetu ni how to be a good husband. Ama ni mwanaume mgani ndio inafaa akuwe mwanaume kamili? Ni vitu gani mwanaume inafaa afanye ndio akuwe perfect ama akuwe a good man? How to be a good man, si ndio?
Yes.
Mwanaume mgani ndio a good man? Mwanaume design gani, vitu gani anafaa afanye ndio akuwe a good man? Sasa ni kidogo complicated. But tutaenda nayo nayo nayo. Pasi, you are a man of God.
Yes.
Na wewe ulituambia mwanaume mzuri ni ule tu wa kuprovide rent, chakula, si ndio? Na nyumba ikuwe na peace. We ni perfect man. But sasa our sister here amesema wewe sasa hata sio hata hujafikia hiyo kiwango ya kukua a man. So hiyo ndio vitu tuna discuss. So ndio tunataka tujue mwanaume mzuri ama kamilifu inafaa akuwe aje ndio akuwe a good husband. Tuanzie kwako. Wewe ulikuwa na 3 relationship zikaisha. Hiyo sio topic yetu ya leo, but tunataka tutumie hiyo mfano. Unadhani wewe ndio shida ama wale ndio wako na shida?
Wacha niseme kulingana venye umesema, mimi nimekuwa na girlfriends watatu. Na hiyo ni kawaida kwa sababu kabla ufikie wako unapitia kwa wengi.
Okay.
Sasa Lakini kitu yenye mimi sitaki kama Pastor Gatifa ni kukaliwa chapati. Kwa sababu kuna wanaume wengi sana ni venye hawaongeagi, hata ukiwaona kwa kambi ama kwa plot, wamekaliwa na mabibi zao, lakini hawawezi sema, wasichekelewe. Lakini mimi nikasimama kidete na nikasema kama mimi naitwa Pastor Gatifa, mimi kukaliwa si mimi. Si mimi nitakaliwa, kwa sababu hawa wasichana walikuja kwa njia ya kunikalia. Na mimi nikajua kama unanikalia ukiwa girlfriend na ukiwa bibi, si utanikalia mara 10? Kwa sababu mtu anaangalia signs za mtu akiwa wanachumbiana, mtu ukiwa kwa urafiki, mkiwa kwa relationship, mkiwa kwa courtship, hapo ndipo unajua mtu ni aina gani. Wa kukukalia unamjua mkiwa courtship.
Mapema mapema.
Wa kukosa kukukalia unamjua mapema mapema. Hapo ndipo unasimama na unaamua huyu nitaoa ama huyu sitaoa. Huyu atanioa, huyu atanioa.
The question is, kwa hao watatu surely walikuwa na vitu the same ama kulikuwaje? Kwa sababu watatu hujafikia wako. So ni wangapi unafikiria unaweza deal na wao hapo mbele ndio ufikie wako?
Mimi naona kama wanne sasa ndiye atakuwa wangu.
Wanne ndio.